Pa nafasi tena kuzungumza mangine katika siku nyingine tena. Nukta yangu ya kwanza ni kuzungumzia mchango wangu, msaada wangu kwa ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania. Nilisema niliguswa na kisa cha binti yule. Ni binti mdogo sana, mwenye umri mdogo sana, lakini bahati mbaya amekutana na mistari miwili. Lakini sio mistari miwili tu, kuendelea kuishi kwenye changamoto inayotokana na mistari miwili. Sidhani kama miaka 25 inamtosha kuweza kudhibiti hisia zake na kuweza kukwepa vishawishi vya watu wenye roho mbaya wasiojua utu ni nini. Huyo ni mtoto mdogo sasa ambaye ana watu wanaomlea kumsaidia. Nikaamua nitoe mchango wangu kwa muda wa siku kadhaa. Mwisho ni tarehe 2 mwezi unaofuata. Kwa uwezo wa Mungu utastopu, tutaendelea. Lakini nitoe fursa na wito kuwaalika wapenzi jamaa. Nafikiri kwa uwezo wa Mungu ndani ya tarehe 5 mwezi unaokuja tutawaalika wadau kuja kusikiliza kile ambacho tunatarajia kukifanya. Tunataka kuonesha namna gani tumeweza kuwasaidia watumia, kuwatoa kwenye hatua moja kuwapeleka kwenye hatua nyingine kwa kipindi cha miezi miwili tu, ili Tanzania waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania waweze kuona na kusikia namna gani T.R Msigwa anavyoleta mafanikio ya kimtazamo na kiafya kutoka sehemu A kwenda sehemu B na kudhihirisha kuwa tumeweza. Ni jambo zuri sana na makini mno ambalo linatakiwa kufanyika. Kwa hiyo tarehe 5 tutatuma ujumbe wa sauti au ujumbe wa maandishi kuwatumia wadau wote wanaotupenda na wasiotupenda, wenye maswali na wasiokuwa na maswali, watumie fursa hiyo kuja kuzungumza nasi au kuuliza maswali kutokana na kile ambacho tumekiandaa. Kwanza tutaonesha kadi ya muhusika, maana yake nini? Hii taarifa, mtu huyu anatambulika kuwa ni mtu ambaye anaishi na maambukizi au anatambulika kuwa anatumia karanga katika safari ya maisha yake. Lakini sio hilo tu, amekutana na changamoto gani wakati akitumia karanga? Haikumtosha kubaki kwenye karanga, alitafuta suluhisho, akakutana na T.R Msigwa. T.R Msigwa amefanya nini kwa mtu huyu? Hicho ndo tunachokusudia kukionesha live kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Tutakuwa live katika mitandao yote ya kijamii, lakini tunakusudia kukutana na wataalamu wangu wa washauri wa habari ambao nakusudia kukutana nao siku ya Alhamisi ili kuona ni vyombo gani vinastahiki kuhudhuria, ili kupitia vyombo hivyo salamu hizo ziwafikie Watanzania waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na hatimaye wabaki salama kutokana na changamoto za maisha zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Hili ni jambo muhimu ambalo naamini sisi tutakuwa wa kwanza kuliasisi katika utaratibu huu ambao utatusaidia sana kuwaelimisha vibaraka na wasiokuwa vibaraka, lakini wanaoamini, wanaoweza sio Watanzania, ni watu wengine. Na huu ni mchango mkubwa kwetu ndani ya taifa letu kwa kuhamasisha kuwa njia pekee ni kujitolea kulisaidia taifa lako ili kila kitu kiwe sawa katika safari ya maisha yako. Hili ndio jambo muhimu ambalo nimependa kuwajulisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania kuwa ndani ya siku kadhaa mbele, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutapata fursa hiyo ya kuzungumza na wadau wa Tanzania waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kuwaonesha tunachofanya ni kitu gani. Lakini vile vile tutaonesha ni nchi gani zinaongoza kunifuatilia kwa maana ya kutafuta msaada wa kiafya ili afya zao ziwe madhubuti kutokana na changamoto zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Hili ni jambo Ni muhimu sana, nikaona niliseme leo. Kwa hiyo ni fursa wanaoishi na changamoto hiyo, ambao kipato chao sio rafiki, aidha wamesababishiwa au bahati mbaya au wameshindwa kuelewa ni namna gani wamekutana na changamoto hiyo, njia pekee ni kutumia fursa hii ya masiku machache yanayohesabika ambao watayatumia kurekebisha afya zao. Baada ya hapo, tutachokionyesha kwenye jamii, yeye mwenyewe ataona aibu kuomba msaada kutokana na nguvu ambayo sisi tunaitumia kusaidia. Tutaonesha mtu wa miaka 10, mtu wa miaka 20, kwa miezi miwili au mitatu tumempeleka wapi, na hapo tulipompeleka sisi hakuna mwingine mwenye uwezo huo wa kumfikisha hapo. Hilo ni jambo zuri zaidi ambalo tunalitarajia kulifanya masiku machache kutoka sasa, kwa hichi ambacho ili lengo kuwasaidia Watanzania wenzetu waweze kujua tunachokifanya nini. Hii ni nukta yangu ya pili katika siku ya leo. Siku zote tunajitahidi kuzungumza takriban dakika 30 au 20. Tunaamini taarifa hii itakuwa rafiki kwa ndugu zetu ili waweze kutumia njia hiyo kunufaika. Lakini nukta yangu ya pili ni kusisitiza umuhimu wa kupima kila baada ya wiki moja. Ukifuatilia YouTube yetu, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, maana yake utakutana na vipimo vya watu tofauti tofauti ambao wanaeleza namna gani wamepata mafanikio, au utaona namna gani watu wanaendelea kuimarika afya zao kutokana na kile ambacho sisi tunakifanya kuwasaidia wao afya zao ziimarike. Hili ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo unapopima kila wiki, kuna jambo tunaweza tukakushauri kutokana na damu yako inavyoonyesha, namna inavyotembea, namna inavyoandika positive, namna gani mstari unapokwenda, aidha awamu ya kwanza au ya pili au ya tatu. Ukiwa hivyo, kwa maana ya kupima kila baada ya wiki, maana yake tunaweza tukakupa msaada wa ziada ili tuweze kuongeza nguvu tufikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia, na wewe unaona kabisa safari ya maisha yako yanapoelekea, au safari ya afya yako inapoelekea, au namna gani unavyokimbilia kuachana na matatizo uliokuwa nayo na kubaki uhuru na kuendelea kunufaika kutokana na changamoto zilizokuwa zinaukabili katika safari yako ya maisha. Hili ndio jambo muhimu ambalo sisi tunapenda kulifanya au kuliwaambia wadau ili waweze kutumia fursa hiyo kila wiki aweze kupima. Tunashauri kwa nia njema, si vinginevyo, hatuna nia tofauti na hichi ambacho sisi tunazungumza. Akili ya kawaida tu, acha mtu wa nasari au mtu anaojitambua, anaweza akajua ni kitu gani muhimu kwake, kitu gani si muhimu kwake. Maana yake unapopima kipimo ambacho kinaonesha uhalisia wake, kwa maana kila kitu chake kiko sawa, utajua kipimo hichi ni sahihi na majibu yanayotoka katika kipimo hichi ni sahihi. Na ukitaka kulijua hilo au kuthibitisha hilo, ni vizuri zaidi ukaweka tofauti ya kipimo cha kinachokuwa na tarehe tofauti na kipimo ambacho tarehe zake zote ziko sawa, ukaweka damu huku na huku, ukaangalia kwa nini vipimo hivi vinatoa majibu tofauti. Kama vinatoa majibu tofauti, utaamua kinachostahiki wewe kukifata ni kipi, kisichostahiki wewe kukifata ni kipi. Itakupa urahisi wa kuweza kuondokana na dhana inayosema sehemu fulani ni salama zaidi. Hapana, kuwa makini na afya yako, ondoa mawazo katika fahamu yako au katika akili yako, ili uwe huru katika kupambana na changamoto za maisha, ili uwe salama zaidi. Na ukiwa huru kiakili utalala vizuri. Leo binti moja akaja kunitembelea kutoka Dodoma, ananiambia, T.R.Msigwa, nilivyoona mistari miwili sikulala na presha ilipanda. Sasa angalia uzito wa mistari miwili unavyowakuta baadhi ya watu baada ya kupokea, na mara nyingi wanapata sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mtu anataka akapata mchumba, anataka kuolewa, anataka kwenda pembeni akajikague afya yake ili asije kupata aibu Huyu ni mtu wa kwanza, anaweza kuanza matatizo au stresi kutokana na mistari miwili. Lakini mtu wa pili ni yule yuko ndani ya ndoa, amebahatika kupata ujauzito, sasa anataka kwenda kupima kwa shughuli za ujauzito au kwa taratibu za ujauzito, anakutana na mistari miwili. Anapokutana na mistari miwili ndio anaanza kuvurugikiwa. Anaweza akamkabili mumewe kama anavyojua anavyoishi naye na anamuelewa mwingine. Mwingine hamuelewi vizuri mume wake, anakuwa na siri na anakuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu anaweza akagundulika kuwa yeye ni positive na ndoa ikaishia hapo. Unajua maisha ya ndoa yakoje, unajua maisha ya nje ya ndoa yakoje. Wengi wanajitahidi kutafuta namna gani watakuwa na ndoa ili waishi vizuri zaidi. Na kuishi vizuri ni kuwa na ushirikiano, kuwa na ushirikiano wa kimawazo, kuwa na ushirikiano wa kila namna. Mmoja ni mmoja, wawili ni wawili. Anapotembea mmoja na wanapotembea wawili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu wengi wanatafuta stara au wanatafuta kuwa na mahusiano ya kihalali baina yake na mwingine katika safari ya maisha yao, ili kila kitu kiende vizuri zaidi katika safari ya maisha. Kwa hiyo tunatatua migogoro au tunatatua changamoto zinawakabili watu baada ya kupata mistari miwili. Kwa hiyo ukitafuta njia bora ya kuondokana na changamoto ya mistari miwili, hakuna mwingine. Wapo vijana wengi, tunasikia mengi, tunaona mengi kwenye mitandao, lakini bado wanajifunza namna gani ya kutatua. Hawajaweza kuwa technician wazuri katika swala hili la kuweza kuona namna gani wanaondoa magonjwa nyemelezi, namna gani wanaondoa ule mstari na kumfanya mtu kuwa huru aendelee kuwa salama zaidi. Lakini salamu tunaoleta kwa raia wenzetu waliokuwa ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu au kwa bara la Afrika ni salamu mbili muhimu. Salamu ya kwanza, tunaonesha tumeweza kukabiliana na changamoto zinazotukabili katika swala la afya kwa upande wa VVU, na tunaonesha namna gani ugonjwa huu bado watu wanautazama kwa faida fulani, lakini tunaonesha namna gani watu wananufaika baada ya kupata mafanikio kutoka kwenye kile tulichokifanya katika safari ya maisha yetu. Hili ni jambo zuri zaidi ambalo tunakuja kuonesha kwa raia wenzetu waliokuwa ndani ya bara letu la Afrika na nje ya bara la Afrika. Hii ni salamu moja tunakuja kuonesha. Lakini salamu ya pili ni kuonesha umuhimu wa kutafakari, lakini umuhimu wa kutegemea mali asili yetu, kutegemea elimu zetu, kutatua changamoto zetu zinazotukabili katika safari ya maisha yetu. Hii ni salamu nyingine muhimu ambayo tunakuja kuionesha vizuri katika safari yetu ya maisha. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe mwenye maswali, aidha daktari au profesa au mwalimu au mtu wa kawaida kabisa ufungamani na chochote hicho, unaweza ukawa na maswali yako muhimu. Tumia siku hiyo kuja sehemu hiyo ambayo tutatuma ujumbe wa maandishi mfupi kukualika. Ni vigumu kuandikia barua wote ambao tunataka waje, lakini kubwa zaidi ni wale watu ambao tutaonesha vitu vyao. Tutaheshimu kuficha jina la muhusika, kuficha namba ya muhusika. Yatakayotoka katika sehemu husika ni maelezo na ushahidi wa kile cheti ambavyo nitakuwa navyo mimi kama T.R.Msigwa. Hili ndio jambo muhimu ambalo tutakaolifanya. Kwa hiyo maswali sasa yatatoka kwa waandishi wa habari, maswali yatatoka kwa wahusika au wale walioalikwa katika kile ambacho sisi tunakikusudia kukifanya ndani ya mwezi huu ambao tunamaliza, tunajipanga hivyo, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutakimbia ili tuweze kulikamilisha hilo na kupanga siku. Kwa hiyo utapopata meseji hiyo, tafadhali tunakualika, njoo tukutane, na tutajitahidi angalau tupate kahawa, mtu asikae kwa muda wa takriban saa nzima, angalau awe na kahawa ya kunywa huku akisikiliza kile ambacho tulichokiandaa, kwa niaba ya kuonesha kuna kila sababu muhimu ya kutumia mali asili yetu kuimarisha afya zetu, lakini kuonesha kuwa njia pekee ya kutatua changamoto ya sukari, changamoto ya moyo na magonjwa mengine ni dawa zetu.
Na kinachotokana, dawa zinatokana na miti na vitu kadhaa, lakini kitu muhimu zaidi ni miti yetu. Ni kusahihisha mawazo ya baadhi ya ndugu zetu wanaoamini kuwa wakitumia dawa za watu wengine ndio wanatumia dawa za kisasa zilizofanyiwa tafiti ya kutosha. Hapana, mkifikiri hivyo mnafikiri makosa sana. Kitu muhimu ni kuona namna gani tunaweza kuondoa changamoto, na mgonjwa yoyote yule anatafuta kupata suluhisho ya changamoto ya afya zake ili awe imara zaidi katika kukabiliana na maradhi au changamoto katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo nukta yangu muhimu ni kuambia tumetoa msaada maalum kwa baadhi ya watu wenye kipato ambacho sio rafiki, wanaweza wakatumia msaada huo mwisho tarehe 2 kunufaika na kuimarisha afya zao na kuondokana na changamoto zinazowakabili katika safari ya maisha yao, ili wawe imara kujisaidia wao, kuwasaidia ndugu zao, kulisaidia taifa lao. Ni mbaya zaidi kutarajia usaidiwe na taifa husika. Hapana, una mchango kwenye taifa lako na taifa linatakiwa kutengeneza mazingira rafiki yatakayokufanya uwe madhubuti katika safari yako ya maisha. Hili ndio jambo muhimu ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo. Muda sio rafiki sana, lakini angalau jambo moja tumelifikisha kwa wadau wetu na wasiokuwa wadau wetu. Tunajua tunafuatiliwa na watu wengi sana, wenye kila fani, wenye kila namna, lakini ninachofarijika na mshukuru Mungu kuona wale wote wenye sura ambazo sio njema kwetu wamegeuka kuwa marafiki zetu, hata kama tunawatizama kwa umakini zaidi, kwa sababu hatuamini hata baadhi ya vimvuli vyetu, kwa sababu tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua. Na daima nawe unakubaliana na mimi kuwa mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwa kila tunapokanyaga mguu wetu, kwa sababu tunajua unapoleta ufumbuzi lazima unawakera wasiotaka ufumbuzi huo, na wao watajipanga vizuri kuona namna gani wanaweza wakawa ni moja ya kikwazo cha kukwamisha katika safari yako ya maisha. Lakini vile vile katika watu 100 hawa ambao tutawaonesha kwenye vyombo vya habari ambao nitazungumza nao, nitaonesha watu wangapi wamefikia hatua ya mwisho kufikia mafanikio. Italeta picha pana sana na matumaini makubwa sana kwa Watanzania, na hii ni zawadi kwa taifa letu, namna gani tunaimarisha afya za ndugu zetu kuelekea katika sehemu husika pasipokuwa na tatizo lolote lile. Tembelea kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Naamini ni mwanzo sasa wa kwenda mbele zaidi. Nafikiri unajua unapotoka kwenye kliniki unakwenda wapi zaidi. Hii ndio dhamira yetu. Nafahamu, usifikiri sijui, najua, lakini kikubwa zaidi tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu kuona yeye ndio jicho lake na ndio mkono wake na ndio kila kitu chake kwetu. Tunaamini tutakuwa salama zaidi tukimtegemea yeye na tukitarajia msaada kutoka kwake kutufikisha katika ndoto ambayo sisi tunakusudia, hata kama binadamu wenzetu wanajitahidi kutafuta kila namna ya kutukwamisha tusifikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Nilimwambia mama mmoja ambaye alikuja akiwa na mashaka maskini, ananambia, mwanangu, kaka yangu shepu yake imeharibika. Nikamwambia hamna neno, acha tumuombe Mungu. Hatimaye amekuwa ni mdau mzuri, lakini faraja niliyoipata ni kuondokana na changamoto hiyo kwa muda mfupi. Takriban wiki 2 tumeweza kuondoa changamoto inomkabili katika safari yake ya maisha. Lakini kubwa zaidi ambalo sisi tumeweza kulifanya ni moja tu, kuwaonesha kwa vitendo Watanzania na wasiokuwa Watanzania kuwa tumeweza kuondoa changamoto inowakabili waliokuwa ndani ya bara letu, waliokuwa nje ya bara letu. Ni wajibu wako kuchukua hatua. Kukatishana tamaa kupo, lakini chambo cha Wazanzibari wanasema mzigo ukiwa nao wewe ndio unajua uzito wa mzigo uliobeba. Akiwa nao mwenzako unaona ni mzigo mwepesi tu kama mzigo wa sufi. Hapana, ni muhimu kujitambua, ni muhimu kumtambua mwenzako, ni muhimu kujua ulipotoka na ulipo, wapi unaelekea, Ndio njia bora zaidi itakufanya uwe imara katika safari yako ya maisha. Inawezekana kabisa pasipo shaka ukatoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Nimealikwa katika sehemu nyingi, huwa nabahatika kualikwa, lakini natarajia kualikwa, natafakari kama nitakubali mwaliko huo. Nitaongea kupitia TV moja kubwa hapa nchini kufafanua nini faida ya dawa za miti, lakini ninavyoalikwa, nakubali mwaliko au sikubali mwaliko, vipi mtazamo wangu juu ya jambo hilo. Kitu ambacho napenda kusisitiza kabisa, naamini mtu yoyote mwenye akili ni ngumu kulikubali hili, na lazima kama kitu hujui usioni aibu kusema jambo fulani hujui, si kosa. Kosa ni kusema unajua wakati unajitambua kuwa wewe hujui. Hili nadhani ni kosa kubwa zaidi. Lakini ukisema sijui, maana yake unataka mtu atumie maarifa yake akuelekeze vizuri ili na wewe ufahamu. Elimu inatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, maana yake aliyokuwa nayo anamuelimisha aliyokuwa hana ili afahamu kile anachokitaka, na yule awe na nidhamu, akielewe na apimwe, aweze kuaminika kuwa amefahamu vizuri. Kisha anamueleza aidha kwa kumpa karatasi au kwa kumwambia sasa, naona hichi ulichokisoma umekielewa vizuri, unastahiki kwenda mbele, kuliko kutumia ujanja ujanja pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Njia bora ni kwanza ukiri sijui. Ukishakiri hujui, tukupe taratibu ili uzipite ndani ya taratibu hizo. Tukiona unafaa tunaweza tukakujulisha kama inastahiki kufanya hivyo, lakini usitumie ujanja wa kufanya hivyo unavyotaka hivyo, hapana. Kwa hiyo T.R.Msigwa hana mgogoro na mtu yoyote, lakini unayetaka kujua, pita katika misingi ambayo inakubalika kwa mwanafunzi, kwa mwalimu. Lakini ukisema mimi ndio mjuzi, nataka unipe elimu yako niifanyie kazi, niifanyie kitaalamu, huu ni upumbafu. Mtu kama mimi kuniambia maneno ya kipumbafu, naona kama ni uzezeta fulani uliokujaa katika akili yako ambao hauna faida yoyote, na sifikiri kama utakuwa na maana yoyote, hata kama unamiliki nyuklia. Ni kitu ambacho hakitokuwa na haitowezekana. Lakini ukipita katika njia ambazo naona zina maana kwangu mimi, si tabu, nitaona inastahiki kukupa au haistahiki kukupa. Na kama hukupewa usinungunike, kwa sababu kila kitu kina wakati wake na kila kitu ni riziki. Mungu akipanga upate, utapata. Hivi nilivyo ndo Mungu alitaka niwe hivi, ndio maana niko hivi. Kwa usiumie kwa mimi kuwa hivi, hapana. Mungu alitaka kuwa hivi na niliandaliwa kuwa hivi, Mungu akajalia nikawa hivi, ndio maana niko hivi. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kulizingatia hilo. Usileti ujanja ujanja kwenye kutaka kujua au ukatumia elimu yako ili mtu akuokope au ababaike. Si Msigwa hilo jambo, kwa Msigwa halipo kabisa. Hata ungekuwa unamiliki nini, nitakuona kama mtu mwingine. Nikikwambia kitu cha maana, nikiona cha maana nitakwambia hichi umezungumza cha maana. Ukizungumza kitu cha hovyo nitakwambia tu hichi kitu chozungumza kwangu ni cha hovyo, sina mpango nacho, wala siwezi nikapoteza muda wangu kukifikiria hata sekunde moja, kwa sababu kwangu hakina faida. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha na kunijalia kuwa nimejua kitu ambacho kinawapa matumaini na faraja kubwa wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania ndani ya taifa langu Tanzania na nje ya taifa langu Tanzania. Najua hata ukisoma historia ya Yusuf, waliomdhuru Yusuf, waliotaka kumuua Yusuf ni ndugu zake Yusuf, damu yake moja, walitaka kumdhuru Yusuf, lakini Mungu katupa kile kisa kutufunza namna gani unaweza ukakaa na ndugu zako, namna gani unaweza ukakaa na watu ukawajua vizuri. Unaweza ukataja neema uliokuwa nayo ikawa ni sababu ya wewe kupoteza ulichokuwa nacho, kwa sababu umetaja neema uliokuwa nayo. Hii ni changamoto kubwa ambayo lazima uijue kama unafanya kazi kama zangu, na uwe makini zaidi, kwa sababu wanaokutazama kwa jicho hilo ni wengi sana. Kikubwa zaidi ni kumtegemea Mungu kama tunavyoendelea kumtegemea, na ndiyo maana leo tuko hivi na tumefika hapa, si kwa ujanja wetu, ni nguvu ya Mungu ndio imetufanya tufikie hapa tulipo leo. Narudia tena kumshukuru Mungu na kukualika, tutapokutumia ujumbe mfupi, tafadhali njoo usikilize na uone tunachokifanya, na hakuna shaka kabisa tumeweza kuwasaidia ndugu zetu Waliokuwa ndani ya bara letu na waliokuwa nje ya bara letu. Inawezekana kuna jambo unataka kuniuliza kuhusu msaada niliotoa, tumia 0752819047. Narudia 0752819047. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.